Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mgeni? Akamwambia, inuka, imani zako akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaomba tupate dakika chache za kujitathmini wenyewe na kujiangalia na kuangalia na kuona na kutafakari, baadaye tuwe na neno la kusema. Kama tungemuuliza miongoni mwetu au kama tungeulizana mmoja baada ya mwingine tulipo, kila mtu ana ushuhuda wa kusema kama si Mungu nisingekuwa kama nilivyo. Maana anaangalia Mungu alivyokutoa, anaangalia jinsi Mungu alivyopigana upande wake, ndani yake anaishia kusema kama si Mungu, kama si Mungu ambaye amehusika, kama Mungu asingeniokoa, kama Mungu asingeniponya, kama Mungu asingenisaidia, kama Mungu asingefanya hiki, kwa kweli sijui ingekuwaje. Kila mtu ameishia mpaka kusema Mungu anatosha. Sasa katika kisa ambacho nimesoma asubuhi ya leo, unaona Yesu yuko kwenye safari zake, anatoka Yerusalemu, anatoka anakwenda Yerusalemu, lakini katika kwenda kwake Yerusalemu kuna maana anapita ni sehemu ya kuelekea Yerusalemu katikati ya Samaria. Kwa hiyo anapopita katikati pale, hawa watu hawakujua kama Yesu anapita pale, hawakujua. Maana Yesu alikuwa na safari ambazo amepanga kwenda, hawakujua. Ghafla wanamuona Yesu anapita, na hawa walikuwa ni wakoma. Wakoma kwa taratibu zao za dini walikuwa wanatengewa eneo tofauti na watu wa kawaida, wanapewa eneo la kwao, hawawezi wakaonekana mjini kwa sababu ni wakoma. Hawawezi wakatumia vyombo kama wanavyotumia wengine kwa sababu ni wakoma. Hawawezi wakapanda magari wanaopanda wengine kwa sababu ni wakoma. Hawawezi kuwa na uhuru wao binafsi kwa sababu ni wakoma. Kwa hiyo walikuwa wanatengwa, wanakaa eneo la kwao, wanaishi maisha ya kwao kivyao. Sasa Yesu anapita kwenye lile eneo ambalo haikuwa rahisi mtu kupita, haikuwa rahisi kumwona mtu anapita kwenye lile eneo kwa sababu lilikuwa linaitwa eneo la wakoma. Kwa hiyo mtu haikuwa rahisi kupita kwa sababu akipita kwenye lile eneo kama vile ananajisika kupita kwenye eneo la wakoma. Sasa Yesu anapita kwenye lile eneo na hawa wanamuona ni Yesu anapita, hawawezi kwenda kumsalimia, hawawezi kufanya, hawawezi. Kwa hiyo kilichowasaidia ni kelele zao walizopaza sauti wakihitaji msaada wa kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hii picha uangalie kidogo. Unaweza kukaa kwenye eneo ambalo huwezi kupata msaada wa mtu yeyote. Hakuna mtu ambaye atapita kwenye ile eneo. Hakuna mtu ambaye anasukuma kukusaidia. Hakuna, yani kila mtu anakuona anakunyanyapaa kwa lugha ya siku hizi. Kila mtu anasema anavyoweza kusema kwa mazingira huyo nayo. Sasa katika mazingira hayo, ghafla anapita mtu ambaye ndani yake ana msaada wako, ndani yake anachukua masikitiko yako, ndani yako anachukua maumivu yako, ndani yake anachukua kuugua kwako, ndani yake anachukua kutengwa kwako, ndani yake anachukua kudharauliwa kwako, ndani yake anachukua shida ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko ukisoma katika Isaya 53 yanavyomsema Yesu, yanasema ni nani anaweza kusimulia habari zake huyu mtu? Nani anaweza kusimulia? Nani anaweza kusimulia habari zake? Alidharauliwa, alipigwa, alichukuliwa, aliumizwa, alitemewa mate. Ni nani ana ujasiri wa kusimulia habari zake? Maana habari zake hazisimuliwi, Alifanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Alifanya vitu ambavyo watu wa kawaida sio rahisi. Alifanya vitu ambavyo mataifa yalimshangaa. Alifanya mambo ambayo kila mtu alijiuliza, ni nani ana ujasiri wa kusimulia mambo yake? Kuna mambo ambayo Mungu amefanya kwetu, kuna mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Ni nani aweza kusimulia? Familia zetu hazingeweza kufanya, koo zetu hazingeweza kufanya, marafiki zetu wasingeweza kufanya, serikali isingeweza kufanya. Ni nani anaweza kusimulia habari za Yesu ambaye amefanya mambo makubwa kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaingia maeneo ambayo hayaingiliki, yeye anaingia. Kuna watu ambao wameshindikana, Yesu anawakuta. Kuna watu ambao wanajificha hata serikali haiwakuti, Yesu anawakuta. Kuna watu ambao hata wamekatiwa tamaa na kila mtu, Yesu anawakuta. Kuna watu ambao wamedharauliwa na kila mtu, Yesu anawakuta. Kuna watu ambao kwenye jamii kama hawatakiwi, Yesu anawakuta. Kuna watu ambao wameandikiwa huyu akishakamatwa lazima uawe, Yesu anawakuta. Sasa ni nani anaweza kusimulia habari za huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unafika mahali ukimwangalia mtu mwingine au ukiangalia watu wengine, wewe mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe unasema jamani, Yesu ni wa ajabu. Kwani unamwona yule kijana, unamwona yule mama, unamwona yule, kweli Yesu ni wa ajabu. Unajua alikuwaje? Unajua alikuwaje? Yaani alikuwa amefikia kiwango ambacho kimeshindikana. Lakini Yesu akamkuta, akamtengeneza, akambadilisha, akampa heshima, akampa kazi, akampa familia, akampa elimu, akampa kuwajibika. Amekuwa ni mtu wa maana kwenye familia, amekuwa ni mtu wa maana kwenye jamii. Ndivyo ilivyokuwa kwenye hao wakoma, watu walishawakatia tamaa, yaani wamesema kama wanakufa wafafi, lakini wanapokutana na Yesu, Yesu anawarudisha kwenye jamii, anawarudisha kwenye mipango, anawarudisha kwenye heshima zao, anawarudisha kwenye nafasi zao. Wanapiga kelele, wanasema ee Yesu, Bwana mkubwa. Yaani hata namna ya kujitambulisha, hata namna ya kumsema hawajui wamsemeje. Wao wanajua huyu ni Bwana mkubwa. Kwa nini? Wamesikia habari zake. Kwa nini? Wamesikia akiokoa watu, lakini hawawezi wakamsema kwamba si Yesu, Yesu, kinachofuata Bwana mkubwa, tusaidie. Na Yesu kwa taratibu zao aliposikia wanapiga kelele akasimama, akawaambia namna hii, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ulikuwa ni mtihani pia, sio kazi ndogo, ni mtihani pia, kwa sababu kule anakosema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, ndio wale makuhani walio waficha kule. Yaani wale makuhani ndio wamesema kaeni kule, alafu Yesu anawarudisha kwamba nendeni mkajionyeshe. Wewe unafikiri haikuwa kazi ndogo kwamba tunarudi kwa wale jamaa waliotufukuza, tunarudi kwa wale jamaa wasiotuheshimu, tunarudi kwa wale jamaa wanaotudharau, tunarudi kwa wale jamaa ambao ndio tunarudi. Akasema nendeni mkajionyeshe. Hasa maandiko yanasema walipochukua jukumu la kuondoka, Biblia haituambii walichukua muda gani kutafakari yale maneno. Inawezekana walichukua siku nzima, inawezekana siku mbili, inawezekana ili kupokea kwamba je, twende tusiende, twende tusiende. Lakini maandiko yanasema walipokuwa wanaondoka, wanakwenda kujionyesha, walipofanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alipowaambia nendeni mkajionyeshe, hakuwasubiri warudi, akaendelea na safari zake. Lazima walikaa wanajadiliana, twende tusiende. Lakini wakitutukana, wakitupiga, wakafikia ngoja twende, twende. Maandiko yanasema walipofanya maamuzi ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kiliwatokea, walishangaa. Waliondoka kwa Yesu wakiwa na ukoma, kabla hawajafika kwa makuhani wametakasika. Maana yake walikuwa wanakwenda kwa makuhani kujionyesha uponyaji, kujionyesha furaha, kujionyesha amani, kujionyesha wamepona. Walipokuwa wanatembea katikati yao kabla hawajafika kwa kuhani, na huko wameshaondoka kwa Yesu, katikati yao wakatakasika. Maana yake inawezekana kuna wengine hata hawakufika kwa kuhani, Tumepona, tukafanya nini kwa Bwana? Wakaingia mjini kushangilia, wakaingia mjini kufanya biashara, wakaingia mjini kulima, wakaingia mjini kuambia watu tumepona, wanaonyesha muujiza wao. Lakini kitu ambacho Yesu kilimshangaza katikati ya watu 10 ni mtu mmoja ambaye alikuwa Msamaria, alikuwa hajaokoka, alikuwa hasali, alikuwa ni Myahudi. Yeye rohoni mwake akasema, naomba nirudi kwa yule mtu ni wa ajabu sana, nikamwambie asante. Umewahi kufikiri? Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu ambacho nataka asubuhi tufanye kwa pamoja. Akarudi kwa yule mtu, akarudi, akarudi. Yesu akashangaa, kuna mtu anasema Yesu, Yesu. Nafikiri Yesu akasimama, alafu akageuka. Yule mtu anaanza kujitambulisha, mimi ndio katika lile kundi. Inaonekana kabisa kwenye lile kundi la wale watu, yeye alikuwa ndio katika lile kundi, alikuwa ni miongoni mwa ambao hakuwa Myahudi peke yake. Wale Wayahudi wakawa wakiendelea na shughuli zao. Huyu akasema, huyu mtu sifahamu, moja. Huyu mtu sio ndugu yangu, mbili. Huyu mtu hana ukoo na mimi, tatu. Huyu mtu hatusali naye, nne. Huyu mtu ameniheshimu pakubwa, yaani amenihurumia pakubwa. Wale wengine inawezekana hawajarudi kwa sababu ni kabila moja, inawezekana hawajarudi, lakini mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nafasi ambayo lazima tufike mahali tujiulize ndani yetu, tuseme Mungu, mimi ni nani umeniokoa? Mimi ni nani umeniponya? Mimi ni nani umenipa heshima hii kubwa? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Naomba nirudi kwako niseme asante. Niseme asante. Maana kama ungekuwa wenye hela, mimi sina hela. Kama wenye elimu, mimi sina elimu. Kama familia kubwa, familia yetu ni ndogo. Kama utajiri, lakini umenipa heshima kubwa. Naomba nije kwako Bwana niseme asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini ambacho Mungu anakitafuta katikati ya kanisa? Mungu ametutoa mbali, ametutoa kwenye maeneo magumu, ametutoa kwenye nguzo ambazo hazieleweki, familia zetu hazieleweki, ndugu zetu hazieleweki. Wakati mwingine hata tulivyo hivi, familia wanafikiri tulisha kufa kwa maisha ambayo tuliishi, lakini leo tuko sawasawa. Leo tuko kwenye madhabahu, leo tunaimba kwaya, leo tunapiga injili, leo tunavaa vizuri, leo tuna watoto, leo tuna familia. Kwa nini tusimwambie Yesu asante? Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho leo tafakari kwenye hii Ijumaa kuu ya leo. Hebu piga picha hali aliyopitia Yesu Kristo kwenye mapito ya leo. Maandiko yanasema alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Walimvua nguo zote ili sisi tuvae. Alipigwa kila kona ili sisi tupone. Aliachia mgongo wapigao ili watu wenye shida ya uti wa mgongo tuwe salama. Anasema naliwaachia wang'oao ndevu, waling'oa ndevu ili videvu viwe salama. Huyu mtu ni wa namna gani? Unaweza unampa zawadi gani kwa mfano? Yaani zawadi gani ambayo unaweza ukampa zawadi gani kama sio zaidi ya kurudi na kusujudu na kupiga magoti na kusema asante, asante umeniokoa, asante umeniponya, asante Bwana. Maanake maandiko yanasema adhabu yetu ilikuwa juu yake. Maana yale mapigo yanayopigwa ndio ilikuwa haki yetu sisi tupigwe, lakini ameyachukua masikitiko yetu yote, amechukua maumivu yetu yote, amechukua kudharauliwa kwetu kote, amechukua kufukuzwa kote. Na ile maandiko yanasema, na ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kumshtaki ameichukua, ameikogomelezea msalabani. Kwa hiyo hakuna haki tena ya mashtaka. Huyu mtu wa namna hii tunampa zawadi gani? Bwana Yesu asifiwe. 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 Nakumbuka habari ya mzee wangu mmoja, alikuwa na kijana wake mmoja, alikuwa ni msumbufu sana. Yule mzee alikata tamaa. Shuleni ni vurugu, kila wakati anaitwa kulipa madeni shuleni, mara amevunja vioo, amevunja hiki, akifika nyumbani ni mharibifu, mara hiki, mara kwenye bangi. Kazi Amtoe na auti, ampeleke Ngorongoro, ampeleke sijui wapi, kwenye hoteli kubwa, haikusaidia. Anampa zawadi mbalimbali, anampa mpaka funguo za gari, labda atulie, haikusaidia. Hajui afanyeje. Siku moja yule kijana alirudi kutoka likizo, anakuta mzee anapoingia nyumbani, mzee anasema sasa majaribu yamekuja, nitafanya na mtoto. Anakuta siku ya kwanza yuko sebuleni, hajatoka. Siku ya pili yuko sebuleni, hajatoka. Siku ya tatu yuko sebuleni, hajatoka. Akinyemelea kidogo kidogo kuangalia TV amefungulia channel gani, anakuta channel za watu wanaohubiri. Anasema nafikiri amekosea kuweka channel huyu kijana. Anaenda chumbani tena, anakaa kama saa moja, anarudi, anachungulia kwenye kapazia, ameweka channel gani, anakuta amehamisha tena, ameweka nyingine, kwaya zinaimba. Anasema nafikiri kijana wamembadilishia channel. Anarudi tena, anaenda kazi, akirudi anakuta bado yuko sebuleni, anaangalia channel, anaangalia, anaenda mahubiri. Unajua alishindwa kuvumilia, akasema mwanangu, mbona siku hizi una shida sebuleni? Neno alilomwambia yule baba, hakusema neno, akaingia chumbani analia. Alimwambia Yesu ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Yesu ameniokoa. Yule mzee alishindwa kusema neno lolote. Huyu Yesu ampe nini? Amemsaidia kumnyosha mtoto wake, amemsaidia kumwelekeza mtoto wake, amemsaidia kumrudisha mtoto akae nyumbani, amemsaidia mtoto kupenda vitu vingine. Huyu Yesu nampa kitu gani? Yule mzee akaingia chumbani, akakaa kwenye kitanda, analia, analia, analia msiba, yani furaha ambayo hajui. Mke wake anakuja, anakuta baba yuko kwenye kitanda analia, mama anashtuka, anashtuka, wewe mzee unalia nini? Sijawahi kuona ukilia, kumetokea nini? Akasema mama, Yesu amemuokoa mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, nataka nione hii kitu. Angalia vitu ambavyo Yesu amefanya kwenye maisha yako. Hebu leo turudi tumwambie tunakushukuru. Asante Bwana Yesu umetuokoa. Asante Bwana Yesu umetuponya. Asante Bwana Yesu umetupa heshima. Asante Bwana Yesu, na sisi ni watu katikati ya watu. Umetupa muda hata kusimama kwenye madhabahu. Umetupa muda hata wa kuimba. Umetupa muda hata wa kutoa sadaka. Au hujajua kabisa hata kutoa sadaka ni neema. Maana kuna watu wengine hiyo sadaka hawatoi kwa Bwana, wanatoa kwa waganga wa kienyeji, wanatoa kwa washirikina, wanakwenda kuhonga. Lakini Mungu amekupa neema, Mungu amenipa neema. Hiyo sadaka badala ya kuhonga nimetoa sadaka kwa Bwana, badala ya kwenda kwa washirikina nimechangia ujenzi, badala ya kutoa kwenye nini nimesomea. Hiyo ni neema, si kwamba ni akili, si kwamba ni utajiri, si kwamba ni ufahamu. Lazima yuko ambaye alitangaza akasema, nenda kajionyesha kwa makuhani, ulipokuwa ukienda ukatakasika, ukapona, ukawa mzima. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Tufike mahala tumwambie Yesu asante, asante, asante. Na hii ni mapenzi ya Mungu siku zote. Ukisoma vizuri kwenye Biblia yako unakuta Yesu maeneo mengi anafika mahala anasema, Baba, mimi nakushukuru mambo haya umewaficha wenye hekima, umewapa watu maskini wakapona. Ni muda wa kumshukuru Mungu. Yako mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu ni matokeo ya kazi ya msalaba, ni matokeo ya kazi ya msalaba ambayo Mungu amefanya kwetu, ni matokeo ya kazi ya msalaba. Maana msalaba umefanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu. Hata vitu vingine kama tungeweza kuandika haviandikiki. Unaenda kulala unaamka salama, anaenda kulala mwingine hajarudi. Kwa nini tusipate nafasi ndani ya mioyo yetu kurudi kumwambia nakushukuru? Na maandiko yanasema, Yesu anasema hivi, katika wale 10 hawakutakasika wote, wale kenda wako wapi? Wale wengine wako wapi? Yaani amerudi tu huyu ambaye Msamaria peke yake. Unajua aliporudi alipewa kitu kingine cha ziada ambacho wenzake hawakupewa. Alimwambia, nenda zako, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa, imani yako imekurudishia heshima yako. Anaposema imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa, maana yake imani yako Imekurudishia heshima yako. Imani yako imekupa neema juu ya neema. Imani yako imekupa baraka. Unaporudi, ninaporudi kumwambia asante, kile kitendo cha kurudi kinazaa muujiza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, katika vitu ambavyo tunavikosa kwenye safari ya kiroho, ukiangalia spidi ya madai, spidi ya kusema Yesu turehemu, spidi ya kusema Bwana mkubwa kwa ni kubwa zaidi kuliko spidi ya kurudi ya kusema asante. Unasema nikupe tu mfano ya kawaida, ya kawaida sana, ya kawaida, yani ya nyumbani kabisa. Umewahi kuona watu wameokoka, wanaenda mbinguni, wako vizuri, wanakula chakula bila, wanakula bila kuomba? Mmeombea chakula? Hebu omba, omba, shukuru Mungu. Inapigwa sala ya chakula. Hata kama mtu alikuwa na njaa, alikosea kaanza kula ghafla, alafu akaja mtu mwingine akasema umeshukuru, nilisahau. Inabidi atubu kimoyomoyo, arudi kushukuru ili ale. Lakini kwa nikupe swala kawaida, umewahi kufikiri watu wangapi akishashiba anamshukuru Mungu ameshiba? Anaondoka tu mezani, hata vyombo hajatoa, anakurupuka tu. Lakini saa anakwenda kwenye ule mlima wa chakula, anasema Bwana bariki chakula, angalia hiki kitu tule vizuri na kila kitu. Akisha shiba, nikisha shiba, yaani ninaondoka, siwezi kujua kilikuwaje, kilifananeje, nimeshashiba, nimeondoka. Hiyo sio tabia ya mtu mmoja, ni tabia yetu wote tunafika mahali, na ndio hiyo inaambukiza mpaka kwenye maeneo mengi. Napokuwa na shida namtafuta Yesu, napokuwa na tabu namtafuta Yesu, napokuwa na ukoma namtafuta Yesu. Yesu akishanirehemu, akishaniponya, nikiondoka sirudi. Napotelea mjini kushangilia, napotelea mjini kusema Yesu ameponya, lakini simkumbuki aliyeingia karama saba. Hivi wewe kufikiri jambo la kawaida kabisa. Watu walimtazamaje Yesu ambaye aliwaponya watu ambao wao walitengwa? Ni sawa na yule kipofu ambaye alikuwa anauliza maswali magumu sana. Kipofu amekaa muda mrefu, hakuna wa kumsaidia, hakuna wa kumponya, hakuna wa kumtia nguvu. Kipofu amepona, watu wanamuuliza nani amekuponya? Nani amekuponya? Nani amekuponya? Anasema ni Yesu. Wanasema Yesu huyo huyo mwenye dhambi. Mimi sijui kama na dhambi. Mimi ninachojua nilikuwa kipofu naona. Mambo ya dhambi najua, mimi sijui. Alipoona anaendelea kumdadisha akasema, na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake. Maana afikiria mtu alikuwa kipofu, hamna aliyeshughulika. Anaanza kuona wanaunda timu, wanaunda kamati, wanaunda watu wa kumuuliza maswali mpaka kwa wazazi wake wanaenda. Ni wazazi wake, tuambie huyo aliponaje? Unajua maana yake, unapopona, unapobarikiwa, si watu wote wanafurahi. Wengine wanakuwa na maswali, aliponaje? Ilikuwaje? Alimpa nini Yesu? Mbona mimi nimefanya hiki? Lakini huyu mtumishi wa Mungu anasema hivi, alivyopona alirudi kumshukuru. Hakujali watu wasemaje, na haikuwa rahisi. Kuna watu walimuuliza, unaenda wapi? Unaenda wapi kwa Yesu kufanya nini? Kumshukuru kwa kiasi gani? Usifikiri kwamba alikuwa hapati changamoto za alivyokuwa anaenda. Bado kuna watu walimuuliza na wakamwambia, mbona wenzako hawajaenda? Wewe usijipendekeze, wenzako wamepona, wameenda mjini, wewe mbona unarudi? Na wewe unaenda mjini. Alipata changamoto nyingi njiani ambazo aliweza kusikiliza, lakini bado ndani ya moyo wake akasema ninarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua kurudi kumshukuru Mungu, si kwamba uko salama. Yako mazingira yatakwambia, yako mazingira yatasema hapana, yako mazingira yatasema subiri, yako mazingira yatasema Yesu mbona yupo, yako mazingira usiwe na haraka, yako mazingira unajipendekeza, yako mazingira ukoje, lakini ndani ya moyo wako wewe unajua, wewe unajua, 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 unajua Mungu amefanya nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Ilibidi atoke na yale machozi vile vile, aende pale sebuleni, amkumbatie mtoto wake, aseme, mwanangu, Mungu akubariki, ili aone ni kweli alivyoambiwa ndivyo ilivyo. Aliposema mwanangu, Mungu akubariki, na yule mtoto naye akaanza kulia, akaanza kulia, anaanza kueleza, baba unisamehe, sikujua kama nakuumiza, baba unisamehe, sikujua kama nakutesa, baba unisamehe, sikujua kama sikujua. Lakini baada ya kurudi ndio anaambiwa umesamehewa, anaambiwa mambo aliyofanya, anagundua alikuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unapoitazama Ijumaa Kuu ya leo, usitazame tu kama Ijumaa Kuu ya kawaida, uitazame kama Ijumaa Kuu ya mtu ambaye amejitoa muhanga kukutoa eneo moja kwenda eneo lingine. Uone kabisa kwamba kumbe bila huyu nisingekuwa, bila Yesu ningekuwaje? Bila Yesu ningekuwaje? Kama si wewe Yesu ningekuwaje? Kama si, yani unaona kabisa ule msalaba, na unaona kabisa Yesu anavyohangaika, na unaona kabisa anapigana. Yote haya aliyopitia, yote aliyopitia ni kwa sababu ya kuturudishia heshima ambayo tuliipoteza kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba asubuhi ya leo tutamani kuona hiki kitu. Ndio maana mara nyingi wakati mimi nikikaa, kuna ile chorus ikija kwangu nikianza kuimba rohoni kwangu, hakuna siku naweza kustahimili, lazima machozi yabubujike ninapoanza kutafakari mambo ambayo Yesu anafanya mwanadamu hawezi kufanya. Heshima ambayo Mungu anakupa mwanadamu hawezi kukupa. Mapito ambayo unapita na anakusaidia, mwanadamu hawezi kukusaidia. Mambo ambayo Mungu anakuachilia baraka kwako, mwanadamu anashangaa. Kuna vitu ambavyo Yesu anafanya vya ajabu kabisa, vya ajabu ambavyo ndani yako ukiviangalia umefikiri, hebu kaa siku moja, ona mtu anavuliwa nguo alafu anapewa wewe, alafu yeye hana nguo, alafu bado waliomvua bado anawaambia baba uwasamehe, hawajui wanachokifanya. Umewahi kufikiri mtu unaenda unamwambia ninaumwa, akasema dawa ya kuumwa kwako mimi nipigwe. Kwa hiyo anapigwa, wewe unapona. Ni vitu vya kuangalia tu kidogo. Umewahi kwenda kwa Yesu ukasema, Bwana Yesu, naomba unipe heshima, heshima, nimedharauliwa. Anakwambia ili upate heshima lazima wavue nguo, iwe uchi, ndio heshima yako. Ukifika hapo, mgeukie Mungu, mwambie Mungu nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana utampa nini? Maana mbingu na nchi ni vya kwake, almasi ni ya kwake, dhahabu ni ya kwake. Unampa nini? Cha kumpa Mungu sio fedha, sio dhahabu, ni kutoa kauli yako ya kusema asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni peke yake hiyo tu. Piga picha kwenye familia, piga picha ofisini kwako, piga picha jirani yako, piga picha una watoto, piga picha wangapi ambao ulizaliwa nao hawapo, wengine hawana kazi, wengine hawajui wako wapi. Piga picha maeneo yote hayo, alafu angalia wewe ni kitu gani ambacho umefanya ambacho kiko very special.